Nishukuru bodi ya wadhamini ya Chuo Kikuu cha Iringa pamoja na halmashauri nimeambiwa na mkutano mkuu wa wajumbe wote kwa kunipa nafasi hii. Ninawashukuru sana, mmenipa heshima kubwa. Pengine ndani ya hao watu kulikuwa na mmoja aliyeanzisha wazo na kupendekeza jina langu. Ninamshukuru sana aliyeanza kupendekeza jina langu, simfahamu, lakini kwa vyovyote vile wasingeibuka wote wakasema Mabeyo awe mkuu wa chuo kikuu. Lazima alikuwa mtu mmoja aliyetoa wazo, wakalijadili. Sijui vigezo gani walivyovitumia kuona ninafaa kuwa mkuu wa chuo kikuu cha Iringa. Mwenyezi Mungu aliwaongoza kwamba hivyo vigezo vinakidhi. Asanteni sana. Mimi niseme tu kwamba nafasi hii nimeipokea kwa moyo wa dhati na mkunjufu kabisa. Baada ya kuletewa barua ya uteuzi, nilianza kujifunza majukumu yangu niliyoambiwa, lakini elimu haina mwisho. Nitaendelea kujifunza, nitaendelea kushirikiana na bodi ya wadhamini, baraza la chuo, wanachuo wote, wahadhiri na hata wanafunzi. Nina imani kubwa nami nitapata huo ushirikiano wenu ili Chuo Kikuu cha Iringa kiweze kuendelea kupaa kama tulivyoelezwa siku ya leo. Niwashukuru kwa namna yoyote ile. Nilizoea lugha moja ya kijeshi, lakini siku na staafu, Mheshimiwa Rais akaniambia hutastaafu tukakushirikisha maeneo mengine. Nikateuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa hifadhi ya Ngorongoro, na jana nimetoka Italy kwa jukumu hilo kwenda kujifunza mambo mbalimbali. Nilifika jioni sana na nikafunga safari kuja Iringa. Nimefika alfajiri ya leo. Lakini kama hiyo haitoshi, wana chuo kikuu cha Iringa wakasema wanipe tena dhamana hii. Kwa hiyo nadhani maneno ya Mheshimiwa Rais bado yanaendelea. Ninawashukuru sana. Mimi ninajiona mdogo, mawazo yangu ni madogo, lakini pengine udogo wake una mchango katika taifa, una mchango katika jamii ya Watanzania. Ninashukuru kwa heshima hiyo mnayonipatia. Taendelea kushirikiana na nyinyi. Sijioni kama ninazo sifa hizo, lakini niendelee kumwomba Mwenyezi Mungu aniongoze vema ili sifa zinazotarajiwa niweze kuzikidhi, ili niweze kuwatumikia wana chuo kikuu cha Iringa na jamii yote ya Watanzania kadri ya matamanio yao. Ilikuwa ni kushukuru.
Na katika zile kazi niliambiwa niwe na nafasi ya kumteua mjumbe mmojawapo aungane na wajumbe wa baraza la chuo kikuu. Na mimi nikasema, nikawa ninawaza taratibu, nimteue kutoka wapi? Nimelitumikia Jeshi la Wananchi wa Tanzania katika kipindi cha miaka 43 mfululizo. Ninaowafahamu sana ni wanajeshi wangu, na nikasema nitaendelea kulipenda jeshi na wanajeshi wake, na hata pengine ukiichanja damu yangu itatokea neno Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Nikasema miongoni mwao nadhani anaweza akafaa mmoja akawa mjumbe wa baraza la chuo kikuu. Kama mtaridhia, ninaomba nimtamke hapa, ingawa taratibu rasmi zitafuata. Na bahati nzuri naona neno hilo linazoeleka, cheo chake kile kimezoeleka na wengi. Yeye ni Meja Jenerali, na ni lepesi sana kulitamka Meja Jenerali, si ndio? Naona karibu kila mtu anasema Meja Jenerali. Sasa na mimi nimemteua Meja Jenerali Paul Kisesa Simuli kuwa mjumbe wa baraza la chuo kikuu. Yeye bado yuko kwenye utumishi na ndiye mkuu wa utumishi ndani ya jeshi letu, anawajua wanajeshi wote. Kwa hiyo atakuwa ni kiungo kizuri cha chuo kikuu na Jeshi la Wananchi wa Tanzania, lakini na Watanzania wote. Nimshukuru kwa namna ya pekee Baba Askofu Sendoro ambaye amekuwa mkuu wa chuo kwa kipindi kirefu. Angeweza kusema tu bado ninaweza kuendelea, na mimi nisingeipata hii nafasi, lakini kwa kuridhia kwake kusema basi atafute mwingine, ikapatikana fursa ya mimi kuteuliwa. Baba Askofu, asante sana. Kazi ulioianza, ulioiendeleza mpaka unapofikia hapa, basi na mimi naanzia hapo unapoishia. Nitashirikiana na baraza la chuo, makamu mkuu wa chuo na wahadhiri wote na wanachuo kuhakikisha mambo yote yanayoandaliwa, yanayohitajika, yanayotarajiwa, basi tuwe pamoja. Nisiwamalizie nafasi yenu ya kusherehekea, nami tu nichukue nafasi ndogo ya kuwapongeza wanafunzi waliohitimu leo. Saizi kuanzia leo tena sio wanafunzi, si ndio? Mnaitwa wahitimu, astashahada, stashahada, shahada ya kwanza, na tumepata shahada ya uzamivu, ya uzamili na ya uzamivu kwa wale waliopata siku ya leo. Hongereni sana. Hongereni sana. Na sisi kama wanajeshi tunapenda tuendelee na elimu hii. Tulipokuwa tunapata maelezo kule, kaonekana jamii ya kijeshi ina changamoto nyingi na tungehitaji elimu ya nzuri ili tupambane na hii changamoto tunayopambana nayo kiutendaji, lakini vile vile katika kuishi na wenzetu.
Wewe yako imekufanya umekosa kuishi.
Wanasaikolojia nimewaona pale, na sisi tukasema lazima tuwe na hii elimu ya saikolojia, kwa sababu unaweza ukaenda vitani ukaiacha familia ina shida, ina hofu, lakini na wewe ukawa huko vitani ukawa na hofu ya kurudi ukiwa salama. Ukirudi ukiwa salama, lakini pengine afya ya akili ikatoweka, ukaja ukafanya mambo ya ajabu. Lakini kwa taaluma ile naamini itakuwa ni tiba ya afya ya akili. Tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Taomba tu tena, mimi sasa si ndio nimekuwa mkuu wa chuo, wanajeshi wengi waje wasome hapa ili elimu hii tuipate. Asanteni sana, asanteni sana.
Nimechoka toka nimestaafu sasa ni zaidi ya miaka 25, lakini mmeendelea kunivumilia, mmenitunza, mmenipa heshima kubwa kabisa. Hata kuwa Chancellor University hii ni heshima mojawapo ambayo nimepata kubwa. Kwa kweli napenda kuwashukuru sana, na mimi nashukuru sana mwenzangu huyo ambaye amepatikana kuwa naye, nimempa degree ya kwanza hivi karibuni, degree ya heshima miaka kama mitatu iliyopita. Tuzo ya Mlima Kilimanjaro. Sasa nitamvalisha kofia hii, alama nzuri sana ya kumkabidhi wajibu.